Je, hatuwezi kuwa na maendeleo bila usalama, Bwana Abdub? Usalama wa kaunti yetu kwa sasa tunaweza tukasema hali si mbaya, lakini tumeona kaunti 6 wakipelekwa wanajeshi. Wewe kama msemaji wa serikali unahisi vipi? Tulifaa kuwa katika orodha ile ya kaunti ambazo zilifaa kuletwa wanajeshi pamoja na kafyu na shughuli ya kupokonywa silaha?
Najivunia kwa hatuko katika hali hiyo sasa. Sio moja wale ambayo curfews. Sisi ndio kwanza, ndio nafikiri kaunti ya pili ambayo iliwekwa, kaunti ya pili kuwekewa curfew ni Marsabit baada ya Nanyuki, Laikipia, ikawa sasa ni Marsabit iliwekwa. Kwa hivyo jambo hili nashukuru Mungu, tumekuja hatua ndefu sasa, kuna utulivu na najivunia kwa sisi tuko katika hali hii, na ile ambayo ilitendeka ilikuwa bahati mbaya. Na wacha nikueleze kitu moja, sidhani katikati ya jamii ya Borana sasa na Gabra kwa muda ambayo naweza idhani, naweza fikiria for a foreseeable period of time watakuja kupigana. Hawa watu vita imewamalizia rasilimali. Hawa watu wote ni fukara, na wamejua kabla hata wafanye uamuzi kusema, wamejua hasara ya vita. Kuna watu ambao katika uchumi ya town hii, wakati biashara ya nchi area hii imedhoofika sana kwa sababu ajili ya vita. Wachana na faida, watu waliweza kula hata na kutumia rasilimali zao. Watu mahali ilikuwa mahame, watu walitoroka kaunti hii wakaenda mahali nyingine. Sisi wenyewe kurecover itakuwa wakati kubwa sana. Kwa hivyo shida kubwa katika kaunti hii ni jamii hili mbili, jamii ya Gabra na Borana. Kidogo tu wakitingizana chochote hivi tu, kitu kidogo, hii kaunti inasimama. Unaona, inaharibu mambo mingi sana. Kidogo tu mambo moja yametendeka hapa kati ya jamii hii moja, ati mtu mmoja ameuawa hapa, mahali fulani imechukuliwa, moja kati ya jamii, tension si kiwango ile inaongolewa, inakuwa wameamua na kuna mtu hata waliwaongelesha. Lakini kuna hii katikati ya sasa upande ya Gabra Rendille, then kuna katikati ya Rendille na Borana hapa Insaku, hii imeendelea sana, imeendelea sana. Na kulingana na ile experience sisi tunayo, hii yote inatokana na uongozi. Kwa hivyo jambo hili lazima ikome. Hatuwezi endelea hivi, hatuwezi endelea hivi. Serikali haiwezi ikamaliza. Wacha nikueleze, tuko na experience hapa, ni jamii. Kwa hivyo ni jamii ijibadilishe. Hawa viongozi wa upande wa Karare na upande wa Kargi na upande wa Maikona na upande wa Kalacha na upande wa Mount Kulal, these communities must come together wa stop hizi mambo. Kwa hivyo kama hii yenyewe hii kubwa kubwa iliisha, hii yao kidogo kidogo sio kitu ambayo ingefaa kupotezea wananchi sisi maisha, kuharibu maisha yetu na mali yetu. Kwa hivyo lazima ikome, na ni hivi, hatuwezi kubali kuchukua lawama kwa uongozi ambayo imefeli. Umenifahamu? Itasemekana county government ya Marsabit. Uongozi wa Laisamis ikifeli kudhibiti usalama kwao, tusitajwe, lakini tutasema tumewapatia, sisi tutawahold hawa accountable. Uongozi wa wards wakishindwa, uongozi wa wards Maikona, North, Saku, Sagante, wherever it is, Laisamis ikifeli, jina ya county inatajwa. Lakini kwa mara hii tumekubaliana sisi ndio tutawahold hawa accountable, tutawamulika kwa sababu tulipitia mambo mengi sana, hatutaki. Kwa hivyo usijaribu kucheza siasa na serikali ya county, kuwa kaunti hii inachomeka kwa sababu ya flapla. Hapana, hiyo kaunti iko, hiyo mahali inatendeka iko na wards, iko na MP, iko na MCA yake, iko na MP. Tutakumulika, wewe utabeba msalaba wako, na tutaki mambo kama hii yaendelee tena. Hatuwezi. Hizi banditry must stop. Hivi vijana wanatoka tu kwenu. Kwa hivyo uongozi inajulikana na nina hakika
Bwana Abdub, ukisema viongozi wanaleta silaha ndio mambo aliyoyazungumza gavana wa kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo huna uhakika kuna kiongozi anayeleta silaha na ni kiongozi yupi? MCA, mbunge?
wanajijua, lakini ikifika wakati wake, na nimesema vizuri sana, Nafikiri kwa kauli moja uongozi wa kaunti hii, na nikisema uongozi wa kaunti siongei uongozi wa eneo bunge, siongei eneo wadi, naongea uongozi wa kaunti hii. Uongozi wa kaunti ni governor ameweka wazi, nitakumulika mali uko, umenifahamu? Utabeba msalaba wako. Wakati ule ingine tulikuwa tulisema at different levels tutakumulika, lakini kuna wale wanafanya hivi, viongozi ndio wanafanya hivi, tunaelewa vizuri sana. Kuna wale hata wanaenda kupatiana wa chakula, tunavielewa vizuri sana, Wanapewa wahalifu chakula, you know?
Wanapewa wahalifu chakula.
But because of experience ile ingine, mara nyingine ukijaribu kuitangaza kuisema sema, unapatia wahalifu hata mwingine moral, ati watajitaje. You know, some primitive cultures, mtu anaona kama ukizungumziwa ni kama sifa, ndio tunatuliza, unifahamu? Lakini hakuna kitu ambayo kinatendeka bila viongozi kujua. Kwa hivyo tunaijua vile kitu ambayo ilitendeka. Kwa hivyo na hatutaki. Tumekuwa katika rekodi ya Kenya hii tulikuwa na sifa mbaya sana. Kwa hivyo ishe tu watu waweze kujitafutia maisha, kwa sababu hali ya ukame yenyewe maisha is so bad. Watu wameumia. Watu tuanze maisha yetu ya amani. Chochote ambayo kitatendeka katika eneo lako, wewe ndio utabeba msalaba wako. Unaona? Uongozi si wa county governor pekee. Sisi ni wafanyikazi tu wa raia. Responsibility kubwa itakuwa ni ya wananchi, jamii yenyewe. Wanakufa njaa, unawaletea chakula, hiyo chakula tena wanafanya rashi na kwenda nao kupiga watu. Jamii ndio ingefaa kufikiria, tukule tuanze kuwe na maisha, ama tukule tuende tukwende kupiga wengine.